Mimi Bongozozo nimekutana na jamaa mmoja anaitwa Filipo. Sasa huyu jamaa kaja kunisalimia kwa lugha gani? Kwa Kiswahili. Mpana Kiswahili chake kinazidi hata cha kwangu mpaka nilifurahi. Basi Filipo, eleze wewe ni nani sasa?
Mi naitwa Filipo, natoka Italy, nimeingia Tanzania miaka 17 zilizopita, na niseme nini, nimetanzanyikiwa kidogo.
Ah,
Wewe unaweza hiyo ndio neno, hiyo ndio neno, hiyo neno ambayo haipo katika kamusi, lakini kwa experience yangu niseme kwamba ladha yake inasema kama nimechanganyikiwa, lakini nimetanzanyikiwa.
umetanzanikiwa hapo raha, sijawahi kusikia. Umetunga? Umetanzania. Umetanzanikiwa.
Ukifikiria vizuri, inaleta kitu ambacho hata wewe umetanzanyikiwa kidogo, a mix of no.
Hata sana tu mpaka nimedata. Nimependa kwa sababu hata mimi mwenyewe nimetumia ule usemi niliopata ni fujoisiyoumiza, na kweli haipo kwenye kamusi, nilitunga yani, na watu walivyosikia wakasema, ah, huyu anajua sisi wa Tanzania.
Haipo kwenye kamusi, ndio. Kiswahili kinakuwa kina siku, kwa hiyo kila mtu anaweza kuchangia.
Kabla ya baiskeli kuingia ilikuwa inaitwa nini?
Eh, ndio, ndio.
Walisema baiskeli, wakabadilisha kidogo, sasa kutanganikiwa nini,
Kutanzanyikiwa.
kutanzanikiwa ndio lugha ya, yani yeye anaitwa Ras, unajiita nani? Jina lako na kama mimi Filipo.
Filipo, Filipo, lakini wengine wananiita hata RasMzungu, lakini Filipo ni jina kamili.
Unaona hivi kama ndivyo kuongea juzi, sisi hatupendi sana kuitwa jina mzungu, unaona manake wewe, sisi tunataka kuwa sawa na nyie, unaona sana kila mtu hatutaki kuweka ukuta, yani tofauti kati sisi na Watanzania. Unaona, kwa mfano watu walikuwa wananibishia sana kwenye social media, walikuwa wanasema sasa mzungu ni noun inatumika, ni lugha ya Kiswahili. Je, ukimwona mlemavu unasema oya, mlemavu njoo? Ah, wapi? Unamuita kaka. Sisi ni kaka, ehe, lakini anajiita unaona binadamu, ehe, wote bila.
Eh, huwezi kumwita mlemavu, yeah, unamwita kaka kwa sababu ni binadamu, ubinadamu kwanza, au sio? Unafundishwa hapa ukiwa Tanzania, unafundishwa hivi.
Sasa nilivyosikia historia yako nilifurahi nini?
Mm-hmm.
Ulikaa sana wapi?
Nimekaa sana Iringa. Iringa ndio kwetu.
Iringa, sijui Iringa ndio inakuza sisi wanaojifunza lugha, sijui inakuwaje. Nilimwambia ah, kumbe we Mnyalukolo mwenzangu, akasema mnini mnini, nimemfundisha ehe, safi.
Of course, tunachangia mawazo, tunachangia maelekezo.
Ehe, kila siku ndio kujifunza, kila siku kujifunza. Tuko Zanzibar hapa, tuko sehemu moja inaitwa Aluna. Aluna yani ni karibu na bahari na nini, kama unavyoona kuzuri. Unaona, unafanya nini hapa Aluna?
Hapa Luna nakula upepo.
Anakula upepo, anakula upepo.
Nakula pepo, niko na marafiki, tumetembea kidogo, tumeangalia sehemu pazuri kweli. Leo Jumapili, si ndio? Unapata raha kidogo.
Nilikuwa nafikiria yani Iringa Jumapili unapata raha, lakini hapa Zanzibar sio Ijumaa au ni Jumapili hiyo hiyo?
Hata Jumapili unapata, hata Jumapili unapata.
Ah, sawa sawa. Na wewe mwenyewe ni Mtaliano?
Mimi ni Mtaliano, ndio.
Aha.
Msisili kwa kweli, tukiongea kuhusu ehe,
Msisili. Ehe. Wale watu wa mafia.
wale watu wa kisiwa vile vile tuseme.
Anakutania, unajua we mtani wangu. Sasa we, nilisikia story yako, nilipenda sana. Kazi yako ni?
Mimi ni architect na hapa Tanzania nimeshughulika na mambo ya sana sana na miradi ya maendeleo ya jamii ambayo iko Iringa.
Mhm. Ah, okay.
Nimezunguka karibu na mikoa yote.
Ehe.
Hiyo ndio maana ambayo nimelazimishwa kujua Kiswahili mpaka kilugha.
Ah, maana niliuliza
Sometimes unaweza kupata maneno kwa kusalimiana na watu, angalau unajua
hivi, mimi namshangaa nini? Kwa sababu mimi katika kujifunza lugha nilijifunza kupitia mwanamke Mama Jessica, na hivi watu wakisema wanataka kujifunza, wanasema chukua mwanamke asiyejua Kiingereza, lakini wewe nikasema basi inaonyesha una mwanamke, una mke anasema maneno aliyoongea ni nini?
eh, sina bado sina mke.
Alisema mimi sitaki kamba ya mnyororo. Ndio akasema hivi mke inawezekana sawa. Basi mimi nakupongeza kwa sababu gani? Umejifunza bila msaada wa mwanamke, umejifunza basi kutembea tembea, lakini
Ah, lakini msaada ya watu wote.
watu wote
Sema nimeanza na watoto, watoto wanaanza vizuri kukuingiza maneno kichwani, alafu unaendelea siku kwa siku.
huu sana ya, na hawana aibu ile, na unaweza kwa wanaweza kuongea na wewe, wanacheka ukiongea na vitu vingine
Hawana aibu yoyote, hawana aibu yoyote. Wanakuingiza maneno kichwani, angalau unapata hatua ya kwanza, alafu ukiwa na hamu ya kufahamiana na watu unaendelea kuchangia.
Lakini ndio nzuri wa kukaa hapa Tanzania kwa sababu kila kitendo cha kwenda kuongea na watoto inaruhusiwa tena yani inapendeza.
Eh, lazima lazima.
Pale Ulaya tu unaenda kuongea na watoto ovyo, yani
Ah, wengine wanashangaa, wanasema unataka nini kutoka mtoto?
wanaweza kukuitia polisi. Ndio maana tuko hapa, yani watoto ndio raha.
Eh, hiyo ndio maana nchi ya amani na Upendo, au sio?
Sawa kabisa, safi sana. Sasa mara nyingi sana kuna kitu kingine ningependa sana kufundisha, maana yake watu wengi sana wanaonyesha wivu sana sana kwenye mitandao ya jamii hivi, wanaonyesha, wanaandika comments mbaya mbaya za wivu, za kiwivu. Unaona, mimi nitoe wazo, kama wewe una wivu na mtu, nenda kwake direct kumwambia bana, mimi nakuonea wivu kwa hapa Bwana Filipo, mimi nakuonea wivu. Kwanza Kiswahili chako kina paa, na kitu cha pili sura yako nzuri bwana.
Nini sasa?
Walikuwa wananiita mimi handsome boy, lakini wewe unavyozidi jamani, nakuonea wivu.
Acha utani we, acha utani.
Sasa sikia, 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 lakini nilivyokuambia nakuonea wivu, hujaumia kwamba yani mtu nasema hivi bora, yani mtu akiwa na wivu na mtu badala ya kwenda nje kuongea vibaya kuhusu wewe, yani nyuma ya mgongo wako, au kwenda kwenye Instagram kuandika comment mbaya, bora mtu anasema bwana, mimi nakuonea wivu, unaona sifa.
Bora kusema wasiliano muhimu kwa kuelewana, au sio?
Unasema si huwezi kuchukia, kidogo unapata sifa.
Huwezi kuchukia. Unachangia mawazo na unaweza kuelewana.
Safi sana.
Ukijificha nyuma ya comment ya utoe sura ukisema kitu, ila unaweza kuongea na mtu, unachanganya maneno, unachangia mawazo, mnaelewana.
Maanake kidogo ile wivu ni yani negative feeling, yani kitu cha negative.
No, naelewa.
Sasa unaweza lazima negative utoe. Sasa unatoa kivipi?
Lazima utoe kwa sababu sometimes labda hujaelewana tu.
Ehe. Au no, kwa sababu gani mimi nikisema wewe nakuonea wivu, hata yule jamaa huyu mwenye hii hoteli nikamwambia leo asubuhi mimi nakuonea wivu, huna kitambi.
Kwa hiyo
Unaona? Unaona?
ndio.
Kumwambia hivi alifurahi, alisema asante umenisifia.
Ndio, ndio. Ukisema ni kweli nakubali kabisa.
Unaona? Kwa kusema hivi, kutoa hizi negative kwa kuongea direct bora kuliko kwenda kuongea vibaya vibaya kwenye Instagram na nini. Hapa tumejifunza. Na mambo mengine unaweza kuongea.
Aina yoyote unayotaka mimi naweza.
Huyu ukienda Samaki Samaki Masaki pale, huyu ndio designer ya ile sehemu. Ulisema ni Zawadi, elekeza.
Sawa. Niseme kwamba nimekutana na mwenye samaki samaki ambaye anapenda sana Tanzania.
Aha.
Kwa kweli ameniita kwa sababu anajua mimi mpendwa wa Tanzania vile vile. Kwa hiyo tumekaa pamoja tumeshughulika kama kwa mwaka mmoja. Na kwa sisi ni tulitaka kuonesha upendo yetu kwa Tanzania. Kwa hiyo ukiona iko design kwa Watanzania. Kwa hiyo kila kitu kilichofanyika ni kwa Watanzania. And ilikuwa heshima yetu kwa Tanzania katika kila kitu tulichoweka.
Safi. Hata Carlos mimi sijawahi kukutana naye, lakini watu wote wanasema tutakuwa marafiki sana.
Kaka. Nambari moja, nambari moja.
Namba basi msalimie sana Carlos, mwambie bana lazima
Nitamsalimia sana. Mheshimiwa kweli kweli.
tukutane, tupige story, tunapiga na video pia. Maanake hata mimi nimeenda
Namwambia kwanza sishangae aone kwamba lazima lazima lazima.
vizuri, yeah, lazima aone. Carlos nimemheshimu tangu mwanzo, maanake huyu ana akili ya biashara. Nisikia amefungua nini kuku kuku.
Kuku kuku bana samaki samaki vitu vya ukienda unashangaa, unaona banda la kuku katika mlimani, lakini ya kisasa.
Inaitwa kuku kuku. Jamani, yule jamaa akili yake nimeipenda. Hivi lakini kuku kuku wanauza nini?
Wanauza mambo ya kuku.
Bana najua kuku kuku wanauza nini.
Wanauza raha na burudani na ubinadamu, kwa sababu kama katika sehemu yote kule unaenda unakutana na watu unaongea.
Si na utu. Safi sana. Safi sana. Asante sana. Bwana, mimi nimefurahi sana kuonana na wewe, mtu handsome boy anayeongea Kiswahili anayependa Tanzania.
Asante sana, nakushukuru
Na mimi mwenyewe nimetanzanikiwa, amenifundisha. Wewe sasa taja usemi wangu, fujo usioumiza.
sana. Fujo, samahani, nimekwambia.
Ngoja tujaribu tena.
Ngoja tu.
Basi mimi nafurahi sana nimekutana na Filipo hapa, ni amenifundisha kitu, ametanzanikiwa na mimi nimetanzanikiwa. Na huyu jamani anafanya nini?
Fujo usiumize.
Hapo umepata. Mimi Bongozozo fujo usioumiza.
Asante, asante mwalimu.
Ngoja tuende tu tuanze kazi.
Tuanze nini na lugha au kilugha kusalimiana?
Hehe. Kilugha. Mimi ngoja kwanza.
Kamwenye bwana.